Dhumuni la hafla hii ni kutoa vyeti na leseni pamoja na pongezi kwa wazalishaji ambao bidhaa zao zimethibitishwa kukidhi matakwa ya viwango kwa kipindi cha kuanzia mwezi Aprili 2022 hadi Machi 2023. Leseni zinazotolewa zinamruhusu mzalishaji wa bidhaa husika kutumia nembo au alama ya ubora ya TBS, na wakati wale wanaopewa vyeti vinavyotolewa, yani tested product certificates, vinawaruhusu wazalishaji kuandika kwa maneno kwamba bidhaa husika zimethibitishwa ubora na TBS. Hafla yetu hii imebeba kauli mbiu ya ubora ya mwaka huu wa 2022 2023 inayosema dhamira bora, fanya kwa usahihi. Kauli mbiu hii ni ujumbe tosha kwa wazalishaji kuwa ubora wa bidhaa unaanza na dhamira au nia njema ya kuzalisha bidhaa kwa kuzingatia matakwa ya sheria, kanuni na miongozo iliyopo kwa hiari na kwa usahihi ili kuhakikisha watumiaji wanapata bidhaa bora muda wote.
Binafsi mimi SIDO nikiwa kama ndo consultant mtoa huduma kwa wajasiriamali, ni faraja kubwa kabisa kuona sasa mmepata leseni ya kuweza kushindana na nina uhakika mtatuwakilisha vizuri huko sokoni.
Sisi kama Afrika Mashariki kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunauisha viwango vyote vya Jumuiya ya Afrika Mashariki tunatumia kiwango kimoja. Kwa hiyo kwa shughuli iliyofanyika leo kwa wajasiriamali ambao mmepata hiyo nembo ya ubora, ili ni hatua mojawapo kwenu nyinyi kuweza kufanya biashara nje ya nchi.
Niwapongeze sana TBS kwamba leo tunatoa vyeti na leseni hizi 113 na 73 ni za wazalishaji wadogo. Haya ni mafanikio makubwa sana. Unapozidi kuwa na wazalishaji wadogo na wakati wengi zaidi, mchango kwenye uchumi unakuwa wa uhakika zaidi. Uwezo wa kimtaji, uwezo wa kiteknolojia, uwezo wa kitaalamu. Lakini tunapo nchi zote, hata nchi kubwa, ukienda China, wazalishaji wadogo ndio zaidi ya 70% ya wazalishaji. Wanakuja wazalishaji wa kati, alafu wanakuja wazalishaji wakubwa. Na hiyo inasaidia sana uchumi, kwa sababu wazalishaji wadogo ndio ambao wanaweza kutoa ajira kubwa zaidi. Ukienda kwenye wazalishaji wakubwa, teknolojia imeadvance sana kiasi ya kwamba hata ajira za mtu mmoja mmoja zinapungua. Kwa hiyo tunapoona wazalishaji wadogo na wakati wanazidi kuwa wengi, manake tunahakikishiwa usalama wa uchumi wetu na kwamba jamii kubwa zaidi itahusishwa na uchumi wetu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kila wakati anahangaika na maelekezo kwenye ngazi za mikoa na wilaya ni kuhakikisha tunachochea uwepo wa wazalishaji wadogo na wakati, na ndio maana serikali imeamua kuweka mchango wake kwenye kuwakuza wazalishaji wadogo. Mimi niwahamasishe wawekezaji kwenye mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha ndio makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkoa wa Arusha unafikika kirahisi kwenye masoko mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini fursa ziko lukuki. Kwa hiyo kwa pamoja sisi kama serikali ya mkoa na mamlaka zingine tuko tayari kufanya kazi pamoja na kuhakikisha kunakuwa na mazingira rafiki sana ya uwekezaji. Na kama kuna changamoto yoyote, msisite kututafuta wakati wowote ule. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mazingira yetu ya ulipaji kodi yawe rafiki, tozo zetu ziwe rafiki, kila mtu atimize wajibu wake, lakini lazima tuwe na dhana ya kujenga uchumi ambao una uwekezaji mkubwa haswa wa wazawa, ndio uchumi wetu utakuwa imara na salama zaidi. Kwa hiyo kama una changamoto za kikodi na una sababu za msingi, tuhusishe. Sisi ndio majukumu yetu hayo. Tutasaidia mpaka pale ambako mamlaka zetu zinaishia. Kama kuna jambo ambalo tutahitaji msaada, tutazungumza na hizo mamlaka zingine. Lakini pale tutakapothibitisha tu kwamba mjasiriamali huyu, mwekezaji huyu, nia yake ni ya dhati, na sisi tunachoomba ni kila mtu kutimiza wajibu wake, na sisi kama serikali tutawajibika, kwa sababu swala la mwekezaji kufanikiwa lina tija kubwa sana kwa serikali.